Naitwa Ismail Maila. Changamoto kubwa sana tunazopata katika soko letu la Tegeta Nyuki hasa ni miundombinu. Miundombinu ya kibiashara inakuwa sio rafiki kwa wafanyabiashara. Ukiangalia kama banda yenyewe jinsi ilivyo, ili sehemu ambazo tunazouzia matunda yetu, na pia hata maeneo yenyewe kwa biashara za matunda yamekuwa machache, kwa wafanyabiashara wamekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo pia tunataka pia na maeneo pia na yapanuke zaidi, wafanyabiashara waingie kwa wingi zaidi, na ndipo mapato hata ya serikali yapatikane kwa wingi.
Nini kifanyike ili kusaidiwa hasa upande wa mazingira?
Upande wa mazingira, tukipata mifereji ya maji taka naona pia itakuwa ni vizuri zaidi, na pia na kizimba cha taka hapa pia hamna, sababu taka zetu tunatupa pale mbele, na pia ukitupa pale pakijaa kidogo tena panakuwa na makelele. Kwa hiyo pia na hatuna kizimba rasmi cha kutupa takataka. Kwanza biashara ya matunda mengi yanaoza sana kulingana na wateja wenyewe, kwa sasa hivi wanakuwa wachache kufika, na haswa kipindi kama hivi cha mvua, sababu mvua zikinyesha wateja wanashindwa kufika kwenye soko letu kwa ajili ya miundombinu, matope nini, kwa hiyo wanashindwa kufika sana.
Nini wito wako kwao?
Wito wangu kwao, napenda watembelee tembelee viongozi mara kwa mara ili wajionee wenyewe, sio kwa kuambiwa tu au kwa kusikia.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hili ni soko la Tegeta Nyuki. Umemsikia katibu hapa anakuambia hakuna vizimba na unatazama hakuna meza, wamepanga chini na mvua ikinyesha ndio kama hivi unaona tope hilo. Basi tunaendelea kutembea katika soko hili, utagundua mengi. Katibu, asante sana.
Haya, asante asante.
Mimi kwanza naitwa Omary Jafari aka Omari Matikiti. Changamoto iliyopo kama alivyotoka kuongea mjumbe aliyopita, jambo la kwanza, panaponyesha mvua sokoni kwetu huwa hakuingiliki, wateja wanashindwa kuingia kutokana na mazingira ya soko namna lilivyo. Lakini pia changamoto mpaka sasa hivi tunazungumza kwa sisi watu wa jumla na rejareja, parking. Parking ya soko imekuwa ni adimu sana, si kwa wanunuzi wanaokuja na magari yao kwa rejareja, lakini pia si kwa magari ambayo tunayatoa mkoani. Lakini imefika stage kubwa ambayo mpaka sasa hivi sisi kama wafanya biashara tunakutana na hizo changamoto. Magari ambayo yanatoka mkoani, mizigo mikubwa, sasa hivi tunateremshia sheli. Baada ya kuteremshia kule sheli, ndipo tunaanza kuchukua magari madogo kwa kusomba kuleta huku. Lakini kingine, hizi barabara hazipitiki. Kwa wale malori sasa hivi imefika sehemu wanasema gari langu kubwa liingie, lakini shida ni kubwa ni barabara. Kwa mfano, huwezi kuangalia kuna barabara ambayo inatoka hapo kutoka hiyo block A kwenda block B kule ndio mwisho wa hili soko, kuzunguka kuja hii shule ya Kanosa. Hii barabara sasa hivi haipitiki. Lakini tunapata wakati mgumu sasa wafanya biashara, na tunalazimika kulipa tozo nyingi za kiusafirishaji kutokana na mzigo unapotoa mkoani, ukishashuka pale pale ukodi gari nyingine kwa ajili ya kuingiza sokoni. Hii nayo pia kwetu sisi ni changamoto. Lakini kingine kwamba mazingira ya kibiashara, kuharibikiwa kwa biashara, ni kweli biashara zinaharibika, na nafikiri chanzo kikubwa cha ambacho sisi kupata hasara za biashara kuharibika pamoja ni matunda, kwamba mwingiliano wa kibiashara umekuwa mdogo na parking na wateja wa jumla, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanaingia, lakini sasa hivi hawaingii kwa sababu sehemu nyingi ambazo zilitanuliwa kwa kama barabara kuingia au parking zimetumika kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wakiambiwa kaeni kwanza kwa muda, pindi ambapo serikali inafanyaje inafuatilia kuja kutatua hiyo changamoto. Lakini kuna swala la ujiaji wa viongozi. Viongozi wanakuja, lakini wanakuja kila mtu kwa wakati wake. Tushukuru hii serikali kidogo imetusaidia, kwa sababu kama hiyo barabara unaoiona hapo nje inaingilia mashine, kimsingi iko hapo nje. Baada ya mtaa unaofuata, kimsingi ilikuwa haipitiki. Lakini tunashukuru kwa serikali ya Mama Samia Suluhu ameweka kifusi, imeingia, imefika, gari zinaingia sasa hivi kwa hapa. Lakini kuna barabara ambazo sasa hivi ni changamoto. Hiyo ya nje kutoka kule na ile ya nje ambayo inakutana na shule ya Kanosa. Kwa upande huo kuna changamoto kubwa, na tungeomba serikali ikitusaidia kwa haraka kutokana na nyakati hizi ambazo zinafasiriwa muda wote, mvua za sijui za El Nino na nini zinaweza kuja zikatuathiri zaidi, tofauti na kama hali unavyoiona mheshimiwa mwandishi. Kwa hiyo tunashukuru kwa tuseme asante kwa taarifa yenu.
Mtazamaji, hiki ni kitengo cha matunda umetoka kusikia, ni katika soko la Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam. WEMU Online TV iko katika soko hili, itakuletea mengi, na baada ya kutoka eneo la matunda tunaelekea sehemu nyingine ndani ya soko hili hili.